Haleluya. Watu wa Karehe ninawapenda sana. Mimi kwa majina ninaitwa Violet Edwini, ni mzaliwa wa hapa hapa Nyakanga, lakini hapa niliposimama katika kitongoji hiki cha Karehe ni ujombani. Mama yangu alikuwa anazaliwa huku. Kwa hiyo nadhani walio wengi wananijua sana. Hakuna ambaye anijui. Shida niliyoipata kila mmoja aliona na alithibitisha kwamba nimepata shida. Kama ni kupigwa nilipigwa. Kama ni kulala nje nililala nje. Mwenzenu sikuwa na viatu, sikuwa na nguo ya kuvaa. Yaani kula ilikuwa ni kwa shida. Mpaka niende kufanya vibarua ndo nipate chakula. Lakini ninamshukuru sana Mungu ambaye aliweza kumgusa mume wangu akaokoka, lakini pia akaniokoa na mimi.
Amen.
Mpaka sasa ninavyoendelea kusimama mahali hapa kuongea, ninachopenda kula ndicho ninachokula. Hata nikitaka kwamba nile nyama kila siku nitakula. Kama ni upande wa kuvaa, sasa hivi ninavaa vizuri. Maana sikuwa na nguo kabisa. Nilikuwa navaa nguo moja, kama ni kanga ilikuwa ni pea moja, na kipande hicho kimoja kinambeba pacha mmoja kifuani na kipande cha pili kinambeba pacha wa pili mgongoni. Nadhani walio wengi walikuwa wananiona ninavyotembea kwenda kliniki, mtoto mmoja yuko kifuani, mwingine yuko mgongoni. Ninatembea kwa mguu kutoka pale nyumbani kwangu mpaka Nyakanga hospitali, nimebeba watoto wangu, ninarudi hivyo hivyo, nimebeba kifuani na mgongoni. Lakini ninamshukuru sana Mungu, ameweza kutenda muujiza mpaka sasa niko vizuri. Niko vizuri, ninamshukuru Mungu, na tumeanza kujenga nyumba, imefika level ya kuwezeka mabati na nimetumia matofali ya broko.
Sasa.
Nimetumia matofali ya broko, kila tofali shilingi 1700 kutoka pale Kishao mpaka pale nyumbani kwetu. Watoto wangu wamepata shida. Wamepata shida. Nadhani kila mmoja anajua shida ambazo wamezipata hata kupitia katika masomo yao, lakini wamesimama vizuri katika imani mpaka sasa wanaendelea vizuri. Zaidi ya yote, mtoto wangu wa mwisho ambaye yani siku moja nilitaka kufa kwa sababu yake, babaka alinimwagia ndoo ya maji nikaanguka chini. Wakati huo kipindi hicho mtoto alikuwa na miezi kama miwili mitatu. Lakini ninamshukuru Mungu mpaka sasa yuko vizuri katika imani. Tunatembea wote kila mahali. Ninamshukuru Mungu, amesoma tena chuo ambacho amesoma tulikuwa tunalipa gharama kubwa milioni 3, na kipindi anaenda kumaliza mwaka wake wa mwisho tulikuwa tunalipa milioni 4.5. Amesoma amemaliza, nikiwa sina kazi sina nini, lakini Mungu alisimama pamoja nasi akatutetea mpaka sasa tuko vizuri katika jina la Yesu. Mabinti zangu mnawajua, mpaka wanaenda kuolewa, nimewaita mkashirikiana na mimi, wakapata wachumba, sasa hivi wana watoto. Mimi niliyesimama hapa nina wajukuu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, katika Yesu kuna mambo mengi mazuri. Kwa hiyo kina mama mnaopata shida kama mimi nilizokuwa nazo, ninawakaribisha kwa Yesu muweze kupokea mambo makubwa kutoka kwa Yesu.
Haleluya, haleluya. Sikilizeni. Acha utuambie, Tuambie vizuri maana kwa nini ujibane wakati Mungu amekubariki? Sasa ametuelezea vizuri kabisa, amedadavua mpaka mfuko wa simenti na tofali na uzwaje na alikofika na alikuwa anatembea na mguu kilomita 3 kwenda Nyakanga pale.
Kayanga. Kwanza wakati Kwenda Nyakanga hospitali nilikuwa natembea na miguu. Lakini
Sikiliza kidogo. Sijamaliza bado. Nitakupa nafasi. Sasa anatembea kilomita 3 kwenda hospitalini na watoto mapacha, mmoja mbele mwingine nyuma. Mume wake ni mlevi, hana habari. Mama yake alikuwa analia na babake hapo mbali, marehemu wote, lakini walikuwa analia sana. Hawajui yule Edwin atamfanya nini. Si ajabu alikuwa na mrogo, alikuwa humu humu, bado wao wanaishi. Na wao wanashuhudia kwamba Yesu anabadilisha. Mshike jirani yako mwambie mkazi naozoka na uroga hiyo. Haleluya. Sasa mama yake alikuwa analia sana na babake. Lakini mwisho katika pita pita kama hizi tulikuwa tunapita hivi kwenye mazoni haya. Kipindi hicho hakuna zoni, tunapita tunaenda kuona washirika wamebadilika. Leo hii unamuona si yule Edwin wa zamani, sio Violet wa zamani. Yesu amewatengeneza, amewakarabati. Baada ya dhiki ni faraja.
Amen.
Leo ni faraja kubwa, wako vizuri, wanaendelea na maendeleo vizuri, watoto wao wako vizuri. Tunamngoja huyu nani mwingine Avius naye aoe, sio Avius nani?
Afson.
Avison nafikiri yuko njiani. Na wengine wengine wote, Mungu awape, aendelee kukupa mema mwanangu.
Amen.
Akubariki na kubariki tena. Asante kwa machache hayo.
Asante.